Yesu wetu daima ni mzuri. Amen. Asubuhi ya leo tena ametupa neema na kibali cha kuwemo nyumbani mwake. Haleluya. Ni Yesu anatupenda, anatuwazia mema. Mpe tena Yesu makofi ya ushindi. Ninaitwa Bishop Apostle Josephat Njige, askofu mkuu wa kanisa la New Hope Tanzania, mkurugenzi mkuu wa shule ya Cambridgeshire na mwenyekiti wa kampuni la Idea Fry, kampuni la uhariri na uchapishaji wa vitabu. Bwana asifiwe sana. Leo ikiwa ni siku nyingine, Jumapili tena tumekutana hapa kwa ajili ya neno la Mungu. Tunaendelea na lile somo letu. Somo letu tumelianza tangu wiki ile nyingine iliyopita. Tulianza somo linasema safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Katika somo hili wiki iliyopita nilizungumza kuhusu nini? Toba ya kweli. Mwambie mwenzako toba ya kweli.
Toba ya kweli.
Na ulielewa nini maana ya toba ya kweli, si ndio?
Ndio.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini leo ninakuletea kipengele kidogo cha somo hili kinachosema hatua tatu za kujisomea Biblia na kupata neno la Mungu. Katika somo hili ninakusudia mwisho wa somo hili kila mtu aliyoko hapa aweze kusoma Biblia, kuielewa na kuliweka neno katika vitendo. Kila mtu awe na shauku ya kusoma Biblia na akaelewa alichosoma, kisha akaanza kukitendea kazi alichosoma. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukizaliwa mara ya pili, ukatubu dhambi zako, ukaanza kutumia neno la Mungu kwa ufasaha, tegemea kitu fulani kutokea kwenye maisha yako.
Ukatubu dhambi zako na kuanza kulitumia neno la Mungu kwa sasa. Tegemea kitu fulani kutokea.
Hautabaki hivyo ulivyo. Haleluya.
Amen.
Pigie Yesu makofi. Haleluya. Ukitubu dhambi zako na ukampokea Yesu kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ukaanza kutumia neno la Mungu kwa ufasaha, haleluya, tegemea kitu kitatokea. Haleluya. Kitatokea mwilini ikiwa unaumwa. Haleluya. Kitatokea masomoni kama wewe ni mwanafunzi. Amen. Kitatokea katika ndoa kama wewe ni mwanandoa. Kitatokea kazini kama wewe unafanya kazi. Kitatokea kwenye biashara kama wewe ni mfanyabiashara. Haleluya. Hiyo ndiyo safari ya Mkristo aliyezaliwa mara ya pili. Leo Bwana anataka tusome Biblia, tuelewe Biblia, tuifanyie kazi Biblia. Haleluya. Tupate neno la Mungu alafu tulifanyie kazi. Mpe Yesu makofi mazuri. Haleluya, watu wa Mungu. Essential newborn again care. Yaani walipungukiwa kitu kinaitwa yale malezi muhimu ya mtu aliyezaliwa kiroho. Watu wengi walioko kanisani wana tatizo linalowakabili linaloitwa wamepungukiwa kitu kinaitwa essential newborn again care. Yaani wamepungukiwa yale malezi muhimu kwa mtu aliyezaliwa mara ya pili. Hao ndio tulionao kanisani leo. Nikasema wiki iliyopita pana matatizo kila mahali. Nikatoa mfano Uingereza zimeripotiwa zaidi ya dhambi 400 zimefanyika kanisani. Haleluya. Kwa hiyo ndio maana kanisa la leo limejaa watu ambao wana utapiamlo, watu ambao hawana lishe ya kiroho, watu ambao katika ulimwengu wa roho wanaonekana wamekonda, wamezofika, maana chakula wanachopata hakitoshelezi. Haleluya.
Nimetumwa kwako kuachilia chakula kinachotosha, na hicho chakula kinapatikana kwenye neno la Mungu. Bwana ameniambia nikupeleke katika neno la Mungu. Haleluya. Ukajifunza zile hatua tatu za kufanyaje, za kusoma Biblia. Haleluya. Kukaielewa Biblia, alafu ukapata neno katika yale uliyosoma, ukalitumia neno, utegemee kitu kitatokea katika maisha yako. Mwambie mwenzako, uko tayari?
Uko tayari?
Uko tayari?
Uko tayari?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna kitu kinaitwa ukiro.
Amen.
Ukiro ni kifupi cha neno upungufu wa kinga rohoni. Haleluya, watu wa Mungu. Sasa katika Biblia inatoa suluhisho ya ukiro, inatoa namna ya kushughulika na ukiro, inatoa namna ya kushughulika na utapiamlo wa kiroho. Watu wanakuwa shako, watu wana marasmasi ya kiroho, wanakuwa shako ya kiroho. Haleluya. Afadhali ukawa na obesity, ukawa na kitambi ukanenepeana kuliko kuwa na kwashako. Kwa sababu kinenepeana maana yake ni kwamba umelisoma neno la Mungu, umejaza maandiko, lakini hayajachakatwa na Roho Mtakatifu. Walau hatua ya kukutoa huko ni rahisi kuliko ukiwa na ukiro. Haleluya. Sasa watu hawasomi Biblia na hawasomi Biblia, na sababu ya kutokusoma Biblia nadai ya kwamba Biblia ni ngumu na Biblia haieleweki. Wanasema kusoma Biblia lazima uwe na Roho Mtakatifu. Alafu muulize mwenzako, unasoma Biblia wewe?
Unasoma Biblia wewe?
Unasoma neno wewe?
Unasoma neno wewe?
Unasoma Biblia kweli?
Unasoma Biblia kweli?
Unalijua Agano la Kale?
Unalijua agano?
Unajua Agano la Jipya?
Unalijua Agano Jipya?
Unajua vitabu vyote vya Musa?
Unavijua vitabu vyote vya Amen.
Haleluya! Pigie Yesu makofi. Haleluya. Watu wanadai Biblia haieleweki na watu wamejihalalisha, lakini kuna wengine ni kidato cha 4, wengine ni kidato cha 6, wengine ni darasa la 7, lakini wanajua kusoma na kuandika vizuri. Na wengine ukiangalia performance zao za shule, wamepata division 1, wana ufaulu daraja A, wengine daraja la pili, wengine la tatu. Hawana shida, wanajua kusoma na kuandika, lakini hawasomi Biblia. Amen. Bwana asifiwe sana. Hata madaktari, watu wenye PhD, na wao wameingia kwenye hiyo mkumbo wa kuamini ya kwamba Biblia ni ngumu, haisomeki, haieleweki, kwamba huwezi kuelewa Biblia. Haleluya, watu wa Mungu.